So surprisingly, David tena ni wewe uko hapa. I have found my servant David. I have found my servant David. This being the first day, tunaamini Mungu atatuhudumia kwa neno lake na tutapokea kutoka kwa watumishi tofauti tofauti. Siku ya kesho atakuwa na mwingine. Mimi pengine utaniona hapa kila siku. Maybe ukiona tutakuwa up and down, up and down, just to make sure everything is flowing. Amen. Praise God. But zaidi ya yote nataka ukuwe na moyo wa kupokea kutoka kwa mtumishi yoyote. Praise God. Unajua kuna kanisa fulani ile siku pastor hayuko hata wakuji. Ile siku pastor hayuko, hiyo siku hata waandiki kitu chini. Pastor akipea msaidizi wake ahubiri hawaandiki hata notes. Sasa praise God. I have found my servant David. This message I received it in February. February. Either February or March ndio nilipata hii ujumbe na nikaiweka tu parking, nikasema this one. Bible says, and Mary kept all these things in her heart. So that was me. I just kept this word. I incubated it in my heart until today. Can you celebrate the Lord? Sasa hiyo inamaanisha sio kila kitu Mungu anakuambia ni ya hiyo time. Praise God. Hata kuna mtu anaweza ota amefungua huduma na anahama church immediately anaenda kufungua. God anakuonyeshanga vitu ya kesho. Hata inaweza kuwa ni ya 5 years to come, lakini wewe una act mbele. Praise God. Hallelujah. Praise God. So we'll begin from a point. Close your eyes, we make a prayer. Jehovah, we ask that you speak to us with simplicity, with clarity. We want to understand you. In Jesus' name we pray. Hallelujah. So God has an agenda, God has a vision, God has a dream, God has a plan concerning the earth. Praise God. Kuna vile Mungu anapotazama ulimwengu, kuna mawazo ako nayo. Vile Mungu akiangalia dunia, kuna mambo anafikiria kuhusu hii dunia. There is a plan he has. There is a vision he has concerning the world. Praise God. But sasa limitation inakuwa Mungu yuko mbinguni, Mungu hayuko hapa duniani. Praise God. Hey, hallelujah. Psalms 115 verse 16. The heavens belongs to God, but the earth he has given to the children of men. Praise God. Mbinguni ni ya Mungu, lakini dunia ni ya wanadamu. Bwana asifiwe sana. Praise God. Hallelujah. Nimesema Psalms 115 verse 16. Heaven huko ndio Mungu wako, hapa duniani sisi ndio tuko. Praise God. Praise God. Remember, God is spirit. Nimeenda too fast ama nini? Na hisi ni kama kuna watu nikisema kitu wanachukua dakika 5 ndio waelewe. I pray God will help us. This is what we are saying. Vile Mungu aliumba dunia, alitenga mbingu ni penye yako. Hallelujah. Hapa duniani ndio sisi tuko. Praise God. Sasa Mungu anatawala wapi? Mbinguni. Sisi tunatawala wapi? Hapa. Sasa kama Mungu atafanya kitu hapa duniani, lazima atumie mwanadamu, because spirits, this world is not for spirit, this world is for humans. Mnapata kweli? Praise God. So if God will do something on this earth, alo, kama Mungu atafanya kitu kwa hii dunia, lazima apitie mwanadamu. Mungu mwenyewe ashukange direct kuja hapa chini ndiye abadilishe kitu. Praise God. Hey, hallelujah. So this is a principle. Psalms 115. Mambo imekataa. Psalms 115 verse 16. The heavens belongs to God, the earth he has given to the sons, the children of men. Praise God. Sasa Mungu ndiye afanye kitu hapa duniani, lazima atumie mwanadamu. Is a principle. Hallelujah. It is a Can you read all of us? The heaven, comma, even the heavens, comma, are the Lord's. Alafu kuna semicolon. Praise God. But the earth he has given to the children of. Sasa mbingu huko juu ni ya Mungu, lakini hapa duniani imepewa children of men, ambaye ni mimi na wewe. Sasa kama hivi leo Mungu atabadilisha kitu duniani, lazima atumie mwanadamu, ama lazima akuje kupitia kwa mwanadamu. Mnakumbuka Musa? Wana Israeli walikuwa wanalilia Mungu, tuokoe kutoka kwa our taskmasters. What did God did? Mungu alisema I am coming down, but we never saw God coming down. We saw Moses. Praise God. Sasa ndio Mungu afanye kitu duniani, anategemea mwanadamu. Praise God. So Concerning the agenda of God, man is very important in the plan of God. Hallelujah. Mwanadamu ni wa manufaa sana katika kutimiza makusudi ya Mungu hapa duniani. So ile dream ambayo Mungu ako nayo, ile vision ambayo Mungu ako nayo ndio itimie hapa duniani, there is a need for a human being. Praise God. So this is a background of now everything. So these are principle. Principle is just laws that cannot be changed. Praise God. Hallelujah. For example, kuna mtu alituambia there is a law of gravity. Everything you throw up automatically comes. So this is also a principle that God placed. Heaven ni yake, hapa dunia ni yetu. Sasa kama malaika, imagine hata malaika alikuja akahubiria, alikuja kwa Cornelius na kumhubiria muongoze wokovu, anamtuma kwa mwanadamu nani? Praise God. Sasa mwanadamu ana play a very key role in the fulfillment of the vision, in the fulfillment of the plans of God concerning man. So if heaven will invade earth, there is a need for a human being. Praise God. Hallelujah. So God cannot do anything on earth without man. Law. God cannot do anything without man. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Mungu hawezi akafanya kitu duniani bila mwanadamu, bila mwanadamu, bila mwana. The second one from my side. Isaiah 53 verse 10. Sijaanza hata bado naenda foundation tu. Isaiah 53 verse 10. So remember, mwanadamu ndio ako na flesh, lakini Mungu ni spirit. Si mnajua? John chapter ongeza law, umepunguza. Inakuwa John chapter 4 verse 24. For God is spirit. Praise God. Sasa Isaiah 53 verse 10. Isaiah 53 verse 10. Hapa sitaenda mbali. Naweza maliza hapa nikikuwa sijielewi. Isaiah 53 verse 10. Yes. Can we read all of us? Kama unaona. Yet it pleased the Lord to bruise him. He has put him to grief. When you make his soul an offering for sin, comma, he shall see his seed, he shall prolong his days. Nataka tu focus tu hapa mwisho peke yake. And the pleasure of the Lord shall prosper in his hand. Are we together? And the pleasure of the Lord shall prosper in his hand. Kiswahili. And the pleasure of the Lord shall prosper in his hand. Ati kuna makusudi ya Mungu, mapenzi ya Mungu yatafanikiwa kwa mikono ya huyu mtu. Hapa in this case kulikuwa na Yesu Kristo. Praise God. Sasa kuna mapenzi ya Mungu. There is a pleasure of God. For that pleasure to prosper, it is prospering in the hands of a man. Tusome, na mapenzi yatafanikiwa mkononi mwake. Praise God. That is a point. That is a point I want us to begin from there. Hapo nataka tuanzie. Praise God. Mungu ako na mapenzi yake. Mungu ako na will yake. Na hiyo will ya Mungu itafanikiwa kwa mikono ya mwanadamu. So Mungu anatafutanga mtu mwenye ata-entrust na hii mapenzi yake. Praise God. Mungu anatafutanga mwanadamu mwenye ata-entrust na hii makusudi yake. Praise God. So we are going to make a prayer at that junction. Tumwambie Bwana, I am available. I am available. I am available. Niko hapa Bwana. Usitafute mwingine. Bwana niko hapa. Close your eyes. Usitafute mwingine. Bwana niko hapa. Bwana niko hapa. Bwana niko hapa. When you're looking for a man, Lord, I'm available. Lord, I'm available. Lord, I'm available. Lord, I'm available. Mapenzi yako yatafanikiwa kwa mikono yangu. Makusudi yako yatafanikiwa kwa mikono yangu. Oh, shalabarakatuzi kataya labranda gadaba. Lepraskata bragazanda lagadaba. Rekasoto kopakata. Leprakata bragazida. Baba, usiende mbali. Niko hapa, niko hapa. Mapenzi yako kwa ajili ya jamii yangu, kwa ajili ya kanisa langu, kwa ajili ya mji wangu, kwa ajili ya taifa langu.
Your will shall prosper in my hands. Your will shall prosper in my hands. Your will, O God, shall prosper in my hands. Rapakata basata lada bagada liprakato. Si mtu aombe akimaanisha, mwambie tu Bwana, mapenzi yako yatafanikiwa kwa mikono yangu, mapenzi yako yatafanikiwa kwa mikono yangu. Arakata rakata rakata leprakato zikata bagada bagada likato zapakata bakata pa. Kile unatamani kufanya Bwana utafanya kwa mikono yangu. Your work will not fail in my hands. Your work shall prosper in my hands. La paria sale manela do selelelele likayanda la selele banana na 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 ripaya na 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 rikate pala sayanda la da da sebedele. Makusudi yako kwa ajili ya jamii yangu yatafanikiwa kwa mikono yangu. Katoze laba rapakata tapata pata la prakasata prakatos kata prakata. Everywhere let prayers arise. Likabando zadakata zadakata rapakasatalaba. Your will shall prosper in my hands. Your will shall prosper in my hands. Your will shall prosper in my hands. La prakata bragazanda lagadaba. Liprakasata pariaskate legedebe. Liprakata bragazida gadaba baba baba. Leprakayande sayada la saledede. Roshalana mama manda la dada. Nimegundua kwamba mimi ni wa manufaa katika kutimizwa kwa makusudi yako hapa duniani. Kalu silibana rapakata la prasata lagadaba. Liprakata la bragazada gadaba. Leprasayanda zebedele de aya de le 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 le. Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele yote. Katalabasatokotole bragazigada bunda la bagada roshayanda lada. Ah, Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele yote. Makatala bragazakata. Louder than your neighbors. Baba, nguvu zako za shangaza dunia, uliumba mbingu pasipo nguzo. Hewa ni Baba wetu mwenye nguvu. Baba, wanipa tumaini la maisha Baba yangu o duniani. Kalabaseketelebregedele barakataladaba hujaniacha, uabudiwe Yawe Mungu wetu mwenye nguvu. Aya. Thank you, Holy Ghost. Amen. Good, good. So that's a good ground to begin. So mwanadamu ni wa manufaa inapofika kwa makusudi ya Bwana kutendeka wapi? Hapa chini. Praise God. The pleasure of the Lord shall prosper in my hands. Now, Psalms 89 verse 20. Let us begin from our theme verse. Ndio nimeanza kuhubiri sasa. Hiyo ingine ilikuwa ni foundation. Wakati foundation ni faulty, hata ujenge aje. Psalm 89, tuliambiwa ati ni Psalm 89 na Pastor Titus, si ati Psalms, ni Psalm 89. Praise God. It's just the song number 89. Wow. Psalm 89. Aha. I have found David my servant, semicolon. Mungu anasema nimepata. Finally I have found David my servant. I have found David. Na Mungu anaposema hivi, there is an excitement. Praise God. There is a joy in his heart when he says, I have finally found. And the person I've found is not a boss. The person I've found is a servant. Kwa Kigiriki inaitwa doulos. Praise God. Hallelujah. I have found my servant. Huyu nimepata na huyu ni mtumishi wangu. Watu wengi wapendi kuitwa mtumishi. Nataka muite tu apostle. Watu wengi wanataka kuitwa mtumishi. Mtu akiitwa mtumishi anaona ni kama umemdunisha.
God is so happy, says, I have found. Finally, I've been searching. I've been searching, but now I have found. Nimepata. Praise God. Hallelujah. I want you to love this word. So, God is looking for a man. That is the first point if you're writing. God is looking for a man. Mungu anatafuta mtu. Sio watu. Mtu. That is the first point. God is looking for a man. Hapa Mungu alifika akasema, finally I've been searching. I've been searching, I've been searching, but now nimepata. I've found. This is my servant. So God is looking for, ambia jirani, Mungu anatafuta mtu. Because kila Mungu atafanya kupitia mtu mmoja inashinda zaidi ya watu 20 ambao hawaja-align. Praise God. Sijui ushuke kidogo tu kwanza. David, itabidi ushuke kidogo kwanza. Nasema hivi, kila Mungu anaweza fanya na mtu mmoja inashinda watu 20 ambao hawaja-align, hawajajipeana, hawajajiweka sawa na yeye. Alo, Mungu anatafuta mtu, sio watu, mtu. Not people. Because one man that is submitted, one man that is surrendered, one man that is yielded plus God, we call them the majority. Kama kizungu ni mingi sasa. One man plus God equals to the majority. Walio wengi si ati ni watu wengi. Tunaweza kuwa 20 bila Mungu au ni minority, but mmoja, one man plus God, they are the majority. Praise God. Sasa Mungu anasema ninatafuta mtu. I'm looking for a man. So it is a partnership that God is looking. It is a partnership that God is looking. Praise God. Hallelujah. Na Mungu anakujanga mapema. Mungu anakujanga mapema. Na pia shetani alisoma hii lesson, anakuja pia mapema kwa maisha ya mtu. So that wakati hata mtoto wako 12 years, ni grade ngapi? Grade 7. Mtoto anajua pornography. 11 years anajua fornication. Shetani alishampata mapema. Huyo ndio tumuingiza kwa wokovu. Iko kazi. Praise God. Hallelujah. Praise God. Mtoto wa miaka 11 anajua drugs. What happened? The devil came early. Na Mungu pia anapenda akikuja mapema. Praise God. Praise God. Yesu Kristo akiwa miaka 12 alikuwa anafanya nini? Answer me. Alikuwa na debate neno kwa hekalu. Praise God. At 12 years. Joseph at 17 years alikuwa ameanza kuota ndoto. Mungu anamuonyesha penye anaenda, destiny yake at 17. So in other words, Mungu alikuwa amekuja mapema kwa maisha ya nani? Joseph. Praise God. Because kuna vitu usipoanza mapema uta struggle. Hallelujah. Imagine mtu mwenye anataka kufungua kanisa akikuwa 54 years. Na mtu amejua wito wake at 21 years. Si kuna tofauti? Huyo wa 21 years atakuwa na enough time ya kufanya damage kwa ufalme wa giza. Mnanipata kweli? Yule ambaye amegundua Mungu mapema atakuwa na enough time ya kufulfill assignment yake kushinda yule ambaye amegundua late. Ndio maana tumeongoza mami sema satisfy us early. Mungu tushibishe mapema. Mungu tubariki mapema. Mungu tuinue mapema. Mungu kuja kwa maisha yetu mapema. Hallelujah. Praise God. Sasa vile Mungu anaweza kupata mapema ni pia vile shetani anajaribu, anafanya campaign akupate mapema. Praise God. Na shetani akishachukua mtoto mapema, a youth, a teenager mapema, inakuwa vigumu. But the Bible says, shall the prey be taken from the mighty? Praise God. And even the lawful captive shall be delivered. Nasema basi hujawahi sikia, ni sawa. Praise God. Hallelujah. So at 17 years, Joseph kitambo, Mungu alikuwa ameanza kumfunulia penye anampeleka. Hallelujah. Now go back to Psalm 89. Tuko pale. I have found my servant David. Praise God. Lazima tuombee generation yetu. Shetani ni kama amesnatch watu mapema.
Lazima tuombee wanafunzi. Shetani ni kama alikuja mapema. Lazima tuombee vijana. Shetani alikuja mapema. Akawa snatch mawazo, akawa snatch mapema. Just to undo that thing, it takes the hand of God. Hallelujah. Praise God. Shetani akikuja huwa anafanya corruption, anakucorrupt. So you live a life that was not yours. Hallelujah. Hapa Mungu anasema, I have found my servant. I want you to understand that it is not easy for God to find a man. Sio rahisi. Sio rahisi. Sio rahisi Mungu apate mtu. It is not easy. Tell your neighbor it is not easy. But here God says, I have found my servant David. Nimepata. So kuna kitu Mungu alikuwa anatafuta kwa mwanadamu. Na hapa kila alikuwa anatafuta akaona kwa maisha ya nani? David. So akasema, I have found my servant David. Praise God. Hallelujah. So there are many men on the planet, but God is looking for just one. Hallelujah. Wanadamu ni wengi duniani, mabilioni ya watu, around 8 billion people on the planet, but God is still looking for one. Na Mungu akishapata huyo mtu mmoja, anampatia kitu ambayo tutaangalia iko hapo hapo mbele. Praise God. Na unafanya partnership ya kutimiza desire Mungu hapa wapi? Duniani. Praise God. Na shetani akikuja mapema huwa anafanya hardening of the heart. Shetani akishika mtu, he hardens his heart. Praise God. That's why Bible says when you hear the word, do not harden your heart. Shetani akishika mtu mawazo, moyo wake unakuwa mgumu. Hata ukijaribu kumwambia kuhusu kanisa anakuambia, ah, kanisa, ah. Praise God. Hardening of the heart. Hallelujah. Hata tukitaka kwenda kufanya evangelism vizuri, lazima tuombe vizuri. Hiyo hardening of the heart ikuwe softened. Mioyo ya watu ikishakuwa soft, hata injili inakuwa rahisi kupenya. Praise God. Lakini mioyo ikikuwa ngumu, hata uhubiri aje, that word will not have impact. Praise God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So there are some credentials that God is looking for in a man. Kuna sifa kadha wa kadha ambazo Mungu anatafuta kwa mtu. Ndiye aseme sasa nimepata. Nimepata. Praise God. Hallelujah. Sote tunajua ya kwamba Mungu anaangalia moyo. Are we together? Hallelujah. Na hiyo tulijifunza kwa nani? Wakati Samuel alitumwa kwa nyumba ya nani? Ya David. Atafute mtu amfanye nini? Amtie mafuta, anointing. Praise God. Na alipomwona hiyo firstborn akasema, surely the Lord's anointed one is this one. Si ndio? Lakini Mungu akuja akamwambia, I do not look the way people look. Mimi siangalii vile watu wanafanya nini? Watu wanaangalia maumbile, mimi naangalia nini? Moyo. So the first thing that God is looking for, the first credential is their heart. Tell your neighbor the heart. Hiyo ndio Mungu anaangalia. Hiyo ndio Mungu anaangalia ya kwanza, the heart. The heart. Praise God. God is looking for the heart. Kuna mtu hata hajaokoka, ako kwa bar, lakini Mungu anaweza amua aende amuokoe. Si kama ni Kiswahili. Afanye aokoke, amlete kwa nyumba yake, because anajua huyu mtu ndiye ako katika ulevi, lakini nikiangalia moyo wake, this is the right heart. Praise God. Kuna mtu ako na bidii kufanya maisha ya dhambi, lakini akiokoka, hiyo bidii alikuwa anaweka kwa dhambi, ataleta kwa ufalme wa Mungu. Praise God. Sasa sometimes tunaweza kuwa tunaomba, God, I want to encounter you, God, I want to encounter you. Na kuna mtu ako kwa baa anakunywa na Mungu anamtokea na anakuacha we. Praise God. Na yule mwenye ako baa akiokoka anakuwa very great person in his house. Sasa Mungu anajua mioyo zetu. Praise God. Kuna vitu tuwezi tukaficha mbele ya Mungu, the condition of our hearts. Praise God. So ni kitu ambacho tunafaa tukiwe tukiombea sana, our heart, our heart, our heart. Bwana asifiwe sana. Hey, hallelujah. Praise God. Sasa kuna watu hata hawajaokoka, lakini Mungu ana prefer aende ajionyeshe kwao. Na hawa watu akishafaulu kuwaleta katika ufalme, anawatumia zaidi ya sisi. Sababu gani? Mungu amechunguza mioyo yao Na ameona this is the right heart I can entrust with my anointing. Praise God. Hallelujah. I have found my servant. Mungu aliangalia moyo wa Daudi na akasema this is the right heart. Na tuseme Daudi hakuwa perfect. David was not perfect. Hello? We all know of the story of David and Bathsheba, David and Uriah. What happened? David slept with Bathsheba, then he killed. Praise God. But Mungu bado anasema this is the man after my heart. Because wakati Prophet Nathan alituma kwake, David alirepent. Hallelujah. Na kuna mwingine because heart yake ni ngumu, hata prophet akitumwa bado hatatubu. Praise God. So David was very weak, full of weaknesses, but God saw the heart. So Mungu anajua huyu Daudi ndio ni dhaifu, lakini anapopokea message kutoka kwangu huwa ananyenyekea. Ndio akatuandikia Psalms 54. Praise God. Psalms 54 ni psalm ambayo Daudi alikuwa ameandika baada ya kuanguka katika dhambi. Is a repentant psalm. The book of Psalm iko na categories mingi. Kuna psalm ambayo ni ya praise and worship, kuna psalm ambayo ni ya repentance na kumrudia Mungu, kuna psalm ambayo ni mtu kulilia Mungu in his distress. Praise God. Hallelujah. So Psalm 54 ni example ya repentance psalm. Ni Daudi anamrudia Mungu. Anamwambia, oh God. Give me one verse in Psalms 54. Off head. One verse for Psalms 54. Simnipie tu nyaunyo hapa. Any verse in Psalm? Okay, fungua basi. Since you are slow. Yes? Psalms 51. Sorry, Psalms 51. Psalm 51. Thank you. Have mercy upon me, O God. Aha. Kuna verse 17 pale. A broken and a contrite heart, God will not despise. Praise God. Hallelujah. Anaambia Mungu, wash me with hyssop. Sasa hii psalm ni ile ya repentance. Praise God. Hallelujah. Na pia kuna psalm ingine kama Psalms chapter 2, wakati Absalom sasa alikuwa amekuja ame take over ufalme wa Daudi, Daudi akalilia Mungu. Psalms chapter 2. Praise God. Sasa hiyo Psalm chapter 2 is a prayer that God help me. Somebody who is in distress is crying to God. But here is somebody who has fallen into sin. Ati the sacrifices of God are a broken spirit, comma, a broken and a contrite heart you not despise. Moyo uliopondeka utafanya nini? Sasa Daudi akituandikia hii psalm yote alikuwa ameanguka kwa dhambi. Praise God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So this will not be your favorite chapter. Praise God. Hallelujah. Sasa Mungu alipoangalia Daudi, licha ya kwamba ni mtu ambaye ni mdhaifu, anaanguka kwa dhambi kila mara, but when God saw that heart, a heart that is easy to repent, easy to go back to God, easy to turn, say this is the right heart. Ndio mtu ni mdhaifu, lakini nikiangalia moyo wake, hii moyo iko sawa. Anashinda watu ambaye ni just, watu ambaye they are just. Praise God. Tell your neighbor, God looks at the heart. Mungu anaangalia. So rudi Psalm 89. Mungu alipoangalia moyo wa Daudi akasema this is what I'm looking for. Praise God. Naomba ya kwamba Mungu asikose kila anatafuta kwa maisha yetu. Mungu asikose. Mungu asikose. Praise God. So licha ya Daudi ako na mapungufu yake, lakini Mungu akimwangalia Daudi anaona this is the right heart. Hii ndio moyo nataka. Ndio ako na mapungufu yake mengi, lakini this is just the right heart that I'm looking for. Praise God. I have found my servant David. I have found my servant. Mungu ndiye anasema hapa, nimepata mtumishi Daudi. So number 2, God was looking for a servant spirit. Number 1 ni nini? The heart.
Number two, the servant spirit. I have found my servant David. I have found my servant David. Nimepata mtumishi wangu nani? Daudi. So God is looking for a servant. Praise God. Praise God. Mzazi mmoja akaleta watoto wake kwa Yesu Kristo, akasema ningependa huyu mmoja akae upande wa kulia wa utukufu na huyu mwingine akae upande wa kushoto. Yesu alisema aje? Yesu alisema aje kwa hiyo kesi? Yes, Pastor Godi. Aliwaambia, you don't know what you're asking for. Are you able to drink of this cup? So watu wengi wanataka hiyo glory lakini hawataki kuwa servants. Praise God. Hallelujah. God is looking for a servant. Kwani servant ni nani? Who is a servant? Romans 1:1, Paul a servant. Philippians 1:1, Paul and Timothy the servants. Titus 1:1, Paul a servant. What is all about this servant? Praise God. Tuko tu hapo, usitoke hapo. I have found a servant. So we have David, and inside David there is a servant. We have David, but inside this David there is a servant spirit that I'm looking for. Before I can use somebody, I'm looking for a servant in that person. I have found my servant David. Nimepata mtumishi wangu. So Paul ndiye alikuwa apostle, lakini alikuwa anajiintroduce kama Paul an apostle and a servant. A servant. Mtumishi. Praise God. So number one, a servant is known for humility. Mtumishi anajulikananga kwa nini? Humility. Humility. So Mungu akisema amepata mtumishi, it means ndani ya huyo mtu kuna humility, unyenyekevu. Nijalie unyenyekevu, e Bwana wangu, niondolee kiburi, e Bwana wangu, nipe moyo wa saburi, e Bwana wangu, niondolee mashindano, e Bwana, nijalie, nijalie unyenyekevu, e Bwana wangu, niondolee kiburi, e Bwana, nipe moyo, nipe moyo wa saburi, e Bwana wangu, niondolee mashindano, e Bwana, nijalie, e Bwana wangu, niondolee kiburi, e Bwana, nipe moyo, nipe moyo wa saburi, e Bwana wangu, niondolee mashindano. One more time. E Bwana, one more time. Yeah. Aliye unyenye is a prayer. Wangu, niondolee kiburi, e Bwana, nipe moyo wa saburi, nipe moyo wa saburi, e Bwana wangu, niondolee mashindano, e Bwana. Neema, neema, neema yako. Sing louder. People are not singing. Neema, neema yako yanito. Neema yako, neema yako yanito.
In a minute, tell him, Father, make me a servant. Make me a servant. Nifanye tu mtumishi, nifanye tu mtumishi wako. Keep playing. Nifanye tu mtumishi wako Baba. Nifanye tu mtumishi wako Bwana. Make me a servant. Make me a servant, oh God. Is somebody talking to God? Rapalalabasededededededede. Rapakata zabadaya labahanda. Lord, if you're looking for a man, make me a servant. Fill me with humility, O God, before you. Humility before men and before you. Aya sata labara selelelelelelele. Rapaya na radede sedede sadada sadada. Yakatele ba da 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 da. Roshalamana selele barakiando zabadia. Oh, amen. So God is looking for a servant, and one of the qualities of a servant is that a servant has humility. Kunyenyekea. Praise God. Kunyenyekea. Number 2, diligence. Mtu ambaye ni mtumishi anakuanga na bidii. You know you are serving somebody else. You are serving a master. So you have diligence. Uko na bidii. Wakristo wengi wanatumikia Mungu lakini hakuna bidii. Praise God. Tell your neighbor diligence. Bidii. Mtu hata anamweka kwa media department hana bidii, hakuna research anafanya. Awe tu ako na bidii. Praise God. Mtu hata yuko kwa praise and worship hakuna diligence, hata hakuna wimbo mpya anajifunza, hata hakuna chochote anajifunza. No improvement, you are just the same. Are you God? Only God is the same yesterday, today. As a child of God, as a servant, Mungu anatafuta diligence. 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 Don't be lost in yesterday's victory. Hello. Praise God. Don't be lost in yesterday's victory. You must have a diligence. Moyo wa bidii. Moyo wa bidii. You're always improving yourself. You're always becoming a better version of you. Diligence. Mungu akitafuta watumishi anaangalia mtu mwenye ako na bidii. Hata in the secular workspace, mtu headmaster akitoka pia Joash anachukua bag. Sisemi, ni mfano tu. Diligence. Praise God. We are not serving to be seen by men. We are not serving to be applauded by men. We know who we are serving. So, praise God. So whatever my hand finds to do, I will do it with all of my heart. Praise God. Hallelujah. Praise God. I will do it with diligence. I will do it with excellence. Praise God. If it is preaching, I'll preach with excellence. If it is worship, I will worship with excellence. Hata wimbo yenye umeimba sana kwa kanisa, ukiimba tena Sunday bado wewe ni presentation, hata hujui lyrics bado. Na umeimba mara 4. Kama ni keyboardist, ile wimbo ulicheza off la Sunday, wakiimba tena hii Sunday ni off. Watu wanatumikia Mungu ndio, lakini hakuna ile diligence, hakuna moyo wa bidii. Praise God. Hallelujah. It means kama kuna verse nikimiss hapa, after sermon nikisikiliza hii mahubiri natafuta hiyo verse nikuwe sure penye iko. Ndio next time nisimiss quote. Praise God. Hallelujah. Kama ni wimbo niliimba na hii kuingia, I have to make sure next time I have to go and look what was wrong so that I improve on. Watu wanatumikia Mungu bila bidii, bila moyo wa bidii. Praise God. Hallelujah. Dili. Mungu akisema nimepata mtumishi, it means amepata ndani yake mtu mwenye ako na bidii. Number 3, honor for the master. Honor for the master. You honor your master, your boss. You honor the boss. You never take the place of your master. Amen. So even if people applaud you, you just say, take the stage, Lord. Have your way.
I'm just a vessel, nothing more. When you're done, please take the glory. I'm satisfied just to see you glorified. Hata watu wakupigia makofi aje, you know this glory belongs to Yohana Mbatizaji. Alikuwa mwerevu sana. Wakamwambia ati yule ambaye ulimbatiza tumeona sasa watu wanamfuata watu wote. Akasema nini? Yafaa yeye aongezeke, mimi ni. This is a servant. I don't take the place of my master. I don't take the glory of my master. Yafaa yeye aongezeke, mimi ni pungue. Should be John 3:31 there. Yafaa yeye aongezeke, mimi nifanye nini? So when God says, "I've found my servant," he's looking for somebody who is humble. He's looking for somebody who is diligent. He's looking for somebody who will not take his place. Sitachukua nafasi ya Mungu. Praise God. Maandiko yanasema ati Herode alipoongea watu wakampigia makofi, akasema umeongea kama Mungu, kama Mungu. Na akachukua utukufu wa Mungu. What happened? What happened? Kwani mnasomanga Biblia gani? Nani hajaona hiyo part kwa Biblia? Inua mkono, bora nakuchagua na hukuinua. Nani hajaona hiyo part? Ama nimeweka kwa Kiswahili ni mpati. Herod alitoa speech na watu wakashangilia akisema, he, huyu ameongea kama Mungu, hiyo sio mwanadamu. Nini ilifanyika? Na akachukua utukufu wa Mungu. Nini ilifanyika? Who knows? Tampea zawadi. Wakristo mpaka wa motivate na zawadi. Watu hawezi kuja kanisa kama hakuna chai. Watu hawezi kuja mkutano kama kesha kama hakuna chai na mkate. Motivation. Sasa maandiko yanasema, hiyo inakuwa kitabu gani? Acts chapter 4. Praise God. Sasa utukufu wa Mungu hatuchukui. Hatuchukui utukufu wa Mungu. Praise God. Hallelujah. We don't take the glory of God. Hata ukiimba mzuri wa kupigia makofi waseme, hey, wewe ndio boss, wewe ndio master of praise and worship. Uongezeke Yesu. Unaona? Uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Pastor Philip hata akikwambia wewe bana, you are very young and you have a good church. Uongezeke Yesu, uongezeke sana, mimi nipungue, wewe uongeze. David, if you play piano well, wakuambia wewe ndio baba yao. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Watu wakosa mazoezi wote, wewe ndio unakuja peke yako. Usichukue utukufu. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Watu wakiama kanisa wote ubaki, mimi. Utaambia watu kama si mimi kubaki kanisa. Hata kama wewe peke yako ndio unatoa, mimi nipungue, wewe uongezeke. So Mungu akisema nimepata mtumishi, it means huyu mtumishi achukui nafasi ya Mungu. Anajua I'm a servant, I serve God. Mimi ni mtumishi tu. I'm just a servant. Utukufu ni wake. Utukufu ni wa nani? Yafaa yeye aongezeke, mimi nifanye nini? So John hakusikia vibaya tu watu, yeye amebatiza Yesu, alafu Yesu mwenyewe tulibatiza juzi tu hapa Jordan, ndio sasa watu wanamfuata wote. Praise God. Akasema yafaa yeye aongezeke, mimi nipungue. I found my servant David. Nimepata mtumishi. Sijui kama Mungu akikuangalia wewe anasema I've found a servant. Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. So when you are a servant, you don't take the place of Hauchukui nafasi ya aliyekuita. Hauchukui nafasi ya aliyekuita. Herode alichukua nafasi ya Mungu. Maandiko yanasema kwamba worms ate him. He fell down and died. An angel, sijui ni malaika alimstrike. He just fell down and died. Instant judgment. Sababu gani? Alichukua nafasi ya Mungu. Praise God. Na kile inafanyanga watu, maandiko inasema ati kuna mtu anaitwa novice. Novice ni mtu ambaye ameokoka juzi juzi. Ati ukimweka kwa position ya juu, kiburi itamuinua. Itainuka. Inakataza watu wameokoka juzi kupewa position kanisani. Sababu gani? Huyo ako na chances ya kuanguka na kiburi iko juu. Praise God. Hallelujah. So Mungu anatafuta mtumishi, a servant, a servant. Tell your neighbor, God is looking for a servant. So mtu ambaye ni servant achuangi nafasi ya boss wake. You know, I'm here to please my master. Another point, a servant makes his master proud. You make your master proud. Unamfurahisha yeye aliyekuita. You want to please him. We don't please people in ministry. We please the one who called us. Tunamfurahisha yeye aliyetuita. Tunampendeza yeye aliyetuita. That is the one we please. Yeye akifurahi, mimi nimefurahi. Yeye akikasirika, mimi siko sawa. I have to please the one who called me. Hallelujah. Mungu akisema nimepata mtumishi, that person, his interest is just to make God happy. Tell your neighbor, neighbor, make it your ambition to please God. Mungu akiona vile maisha yako iko, anasema I'm happy. This is a servant I found. Praise God. You make him happy. You make God happy. You make God happy. Mungu afurahie kuhusu maisha yako. Another thing about a servant, fear for the master. Tunaita reverent fear. Kuna ile uoga unaogopa Mungu, si ati unaogopa Mungu atakuua, ile kuogopa Mungu ya kumheshimu. You see, the word fear in the Bible iko na maana mbili. Kuna ile fear ambayo unaogopa because you can die. Number two, you fear because you honor him. Mnaelewa nikisema fear God? Kuogopa Mungu si ati unaogopa unatetemeka ni kama atakuwa akikuona. No. Kuna ile kuogopa Mungu ambaye ni kumheshimu. It's called reverence. Praise God. The fear of the Lord is the beginning of. Wakati unaanza kuogopa Mungu, Mungu sasa anasema umeanza kunijua sasa. Praise God. The fear of the Lord is the beginning of knowledge. Sasa mtu ambaye ameanza kujua Mungu anaanzanga na fear ya Mungu. I fear God. I cannot do this and this and this. Why? I fear God. So Mungu akiona unamuogopa anasema umeanza kunijua sasa. God interprets it at the beginning of knowledge. Praise God. Hey, hallelujah. So a servant has reverence for God. I'm a fear for the master. Praise God. Hallelujah. So in the fullness of time, what will count is, were you a servant? Wakati tarumbeta italia, wakati utasimama mbele ya Mungu, kile kitahesabu ni kwamba, je, ulikuwa mtumishi? Because kuna watu wanaambia, well done, good and faithful who? Not apostle. Well done, good and faithful servant. Praise God. Job chapter 1 verse 8. Ni kama nimekaa sijaihubiri kitabu ya Job, I should preach. Job chapter 1 verse 8. Ayubu 1:8. Give us that verse, alafu utarudi kwa hii. Hii ni kama ni main. Hii inafaa hata ukitoka hapo unakumbuka tu hii verse. Praise God. You just have to remember this verse. Then the Lord said to Satan, have you considered my Job? There is none like him on the earth, comma, a blameless and an upright man, one who fears God and hates evil. So Mungu alikuwa anaringia Ayubu, anaambia shetani, Umeonako mtumishi wangu nani? Job. Hakuna kama huyo. That is God boasting about a man. Praise God. Mungu anaringia anasema umeonako mtumishi wangu nani? Job was a servant. Ayubu alikuwa mtumishi. Now we are being told he somebody who fears, mtu ambaye anahofu Mungu. You fear God. Somebody who is blameless and upright. Mungu anasema sijaona mtu kama Job. Have you seen my servant Job? KJV, have you seen my servant Job? Praise God. Mi natamani Mungu pia siku moja ya boss aseme, have you seen my servant Philip? Have you seen my servant Joash? Have you seen my servant Claire? Have you seen my servant David? Have you seen my servant Simon? I really desire Mungu siku moja aseme, there is none like that one. That is a servant indeed. Praise God. Praise God. Have you seen my servant Job? Go back to our scripture. Have you seen? Romans 1:1, Paul a servant. Philippians 1:1, Paul and Timothy servants. Titus 1:1, Paul a servant. Mbona Paul alikuwa anajiita tu servant, servant, servant? Yes, I'm an apostle, but I'm a servant. I am a servant. I want to be a servant. Nataka nikuwe mtumishi. So there's a semicolon here. It says, with my holy oil, na mafuta yangu matakatifu, I have done something. I have anointed him. Baada ya Mungu kupata mtumishi sasa, kuna reward ya Mungu. Ndio huyo mtumishi afanye makusudi yake hapa duniani. Unajua huwezi ukafanya kazi ya Mungu bila anointing. Praise God. Hallelujah. You cannot do anything for God without anointing. In other words, God does not recognize anything you do for him without anointing. Praise God. Huwezi ukatumikia Mungu bila kwa resources zako. Hata maandiko yanasema nani akienda vita, je, askari mgani akienda vita anaenda kwa expenses zake? Is it Timothy? Am I too fast? Mwandishi anasemanga ati nani askari akienda vita anaendanga kwa fare yake? Unaenda kupigania Kenya kwa fare yako. Hiyo verse mjaona? Sasa ni wapi hiyo verse? So in other words, you cannot run heaven's errands on your own pocket, on your own resources. So for you to do the work of God, you need something from God to do the work of God. Sasa ndio huyu servant afanye makusudi ya Mungu duniani, anahitaji kitu kutoka kwa Mungu ambayo inaitwa nini? Anointing. Tell your neighbor anointing. Na anointing sio anointing oil. Kuna tofauti ya anointing na anointing oil ile ya chupa. Wakristo wengi wakisikia anointing ile inakuja kwa mawazo yao ni ile ya chupa, waweke kwa bag watembee nayo. Wakuwa na anoint kila kitu kwa nyumba, wana anoint vikombe, sahani, wana anoint mlango. Kuna vitu ziko misused. One of them is anointing oil. Ziko misused. Ni mzuri kutumia lakini uko watu wana misuse. So I have found my servant David with my holy oil. Sasa hii anointing is called holy oil. Holy means it is something that is set apart. Si ya kawaida, ni mafuta matakatifu. Ndio Mungu ndiye ana anoint, not another man anointing you. God anoints. Baada ya Mungu kuangalia moyo wako, baada ya Mungu kupata you are a servant, you do not take his glory. What God does, he anoints you. Mungu ndiye anakuanoint. Na tumesema hii anointing ni tofauti na anointing oil. Praise God. Anointing oil is symbolic. We can use it to administer something. But this is something deeper than the anointing oil. Praise God. Sasa ndio tufanyie Mungu kazi, Mungu lazima atupatie resources yake ambayo ni nini? So anointing ni kama currency ya mbinguni. You know currency.
Ukienda dukani hivi leo, utapeana pesa, utapewa mkate. Praise God. Na wakati uko anointing, you will give out the anointing, you will receive something. Praise God. So there are things that will respond to you because of the anointing. Tell your neighbor you need anointing. Yeah. So hii ndio Mungu anapatianga akishapata servant. Anampea nini? Anointing. Mwambie, with that anointing, go and do my assignment. With that anointing, go and do what I sent you. Na sisi sote vile tuko hapa, kila mtu ako na assignment tofauti tofauti. Huwezi copy ya jirani, tofauti. Anointing yenye utahitaji na yenye nitahitaji ni tofauti. Praise God. Hallelujah. Ndio mtu akuwe pastor, kuna anointing ya pastoro, ndio watu wamsikilize. Imagine unakuja Sunday, tena Sunday utarudi na sikulipi. Tena kesho utakuwa hapa. Na si ati nimekutumia message yake, please don't miss. You just come here. Kuna kitu. Kuna kitu. Opposite ya anointing katika ulimwengu wa kiroho ambayo sio hii yetu, wakama ndanga kamute. Unajua kamute? Unajua? Sasa Mkristo anapokuwa na anointing kuna favor na attract. Praise God. Lakini wakati mtu sio Mkristo akitaka favor, kuna vitu atapewa kwa mfuko. Hiyo inaitwa nini? Favor. Praise God. Mungu anasema, I have found my servant David, semicolon, with my holy oil I have anointed him. Comma. So Mungu anamtia mafuta. Sababu gani? Ameona servant ndani yake. So once God sees a servant, anointing. Next verse. Sasa tuone kama tutasonga kidogo. 21. Nimepakwa mafuta mabichi, pembe yangu umeinua. Ndiyo maana, ndiyo maana nina uhakika, yeah, nitashinda mimi. Sema nimepakwa, nimepakwa mafuta, pembe yangu umeinu. Ndiyo maana, ndiyo maana nina uhakika, yeah, nitashinda mimi ni mshindi. With whom my hand shall be established. Mungu anasema sasa, number one, nikishapata mtumishi, number one, nitampaka mafuta matakatifu. Number two, mkono wangu, my hand will establish him. Praise God. Also my arm shall strengthen him. Mkono wangu utafanya nini? Utamtia nguvu. Next verse. Hii ni vitu ambayo Mungu anafanya baada ya kupata mtumishi ndani ya mtu. Read everyone. Koma, achia hapo. The enemy shall not outwit him. Kiswahili tupe. I think Kiswahili is more clear. Huyu mtu ambaye Mungu amepata mtumishi ndani mwake, number one amemtia anointing, number two amemuestablish, number three mkono wake umemuestablish. Hapa Mungu anasema adui hatamuonea. Praise God. Jesus came to heal those who are, wale ambao walikuwa wameonewa na shetani. Oppressed. Mtu ambaye Mungu ametia mafuta, Mungu anaapa anasema adui hatamuonea. Unajua kuonewa? Unajua kuonewa? Oppression. The enemy will not afflict me. Wala mwana wa uovu hatamtesa. Go back to English. The son of the will not afflict him. Mwana wa uovu hatamtesa, hatamtesa. Adui hatamuonea na mwana wa uovu hatamtesa. Today we'll pray, adui hautanionea. Kuna mafuta ya Mungu juu ya kichwa changu, adui hautanionea. Hautanitesa.
The enemy shall not outwit him, comma, nor the son of wickedness afflict him. Sasa kuna mateso, watu wanateswa na huyu son of wickedness, ambayo antidote ya hii mateso ni kuwa na mafuta juu ya kichwa chako. Hiyo mafuta inafanya adui atakuonea. Praise God. So there is an anointing that makes the enemy not to oppress you, not to afflict you. Sasa hii anointing ni kwani iko na nini ndio inafanya adui atakutesa? Magonjwa mengi ni mateso ya adui. Laana mingi ni mateso ya adui. Maandiko yanasema the enemy shall not outwit him. Another version, give us other English versions. The enemy shall not outwit me. The enemy will subject him to tribute. Oh, no enemy will subject him to tribute. No wicked man will oppress him. Hakuna mtu mwovu atakutesa ati mchawi. Praise God. Praise God. Praise God. Utakuwa unaomba maombi ya kuvunja, ya kuua wachawi usiku ukiwa na anointing. Praise God. Watu usiku tu wanafaa wapewe gumboot. Ushaikuwa na jirani mwenye usiku tu niyo maombi? Usiku tu mzima kwa plot. No wicked man will oppress me. Yeah. The enemy, no enemy will subject me to tribute. No wicked man will oppress me. Kuna anointing juu yangu. Hakuna mchawi ataniroga. Oh, walichukua sweta yangu, walichukua socks yangu moja. Hey, no. Hata walichukua nywele yangu. Si mtu akatae vitu hiyo oppression. I'm going to submit to God. I want to become a servant. Then I allow him release an oil on my head. And because of that oil, no wicked man will oppress me. Ati yule jirani anakuwa na macho mbaya, akiangalia watoto wako anawapiga vikumba. No wicked man will oppress me. No wicked man will oppress me. No wicked man. Watu hawajakasirika hapa. No wicked man will oppress me. Stand on your feet. No wicked man will oppress me. No wicked man will oppress me. The son of wickedness will not afflict me. There is an oil on my head. I'm a servant of God. Elijah akasema, if I be a servant of God, if I be a man of God, I'm a servant of God. I decree and declare, no wicked man will oppress me. No wicked man will oppress me. No neighbor. No man with wrong motives will afflict me. Get angry in your spirit. Play that beat. Get angry in your spirit. Get angry in your spirit. Hey, hey, hey. Even David could say, touch not my anointed one. You cannot touch me. I cannot die like a mere man. I'm a servant of God. I said you are gods and all of you are children of the Most High. I cannot die like a mere man. My life cannot end because of a human being. No. Rakalaba setere barakatozia. Leprakata brakataskoto. Liprakata labragazanda lagadaba. Liprakata labra. No man will kill me. If I have to go to heaven, God will call me. No wicked man will oppress me. The son of the wicked one will not afflict me. Adui hatanionea. Mwana wa uovu hatanitesa. Sitateswa, sitateswa. No. It is time to rebel. It is time to rebel. There is an oil upon my head. There is an oil upon my head. I found my servant Philip.
I've found my servant Claire. I've found my servant David. Put your name, put your name. I've found my servant. I am a servant. Because of that servanthood, there is an oil upon me. His hand establishes me. His hand strengthens me. Makato sepekete petela liparata katatele perekete zakakatakata zapakatakata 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 zakatakatoskata. Adui atanionea, mwana ovu atanitesa. My life cannot end because a man spoke. No, there is an oil upon my head. That oil is the jealousy of God upon every wicked man. Jesus. No, no, no. Oh, you carry me when some carry their gods. Keep praying. You help me, Lord, when some help their gods. You feed me, Lord, when some feed their gods. Jesus, you no dey use me play. Oh, no, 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 no. You carry me when some carry their gods. You feed me, Lord, when some feed their gods. You fight for me when some fight for their gods. Jesus, you no dey use me play. Oh, no, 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 no. You no dey use me play. Oh. Ay, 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 ay. No dey use me play. Oh, no, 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 no. I just want to make you angry. Ay, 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 ay. Rakala da basele de de de. You carry me when some carry their gods. You stand with me when some stand with their gods. You lift me up when some lift their gods. Jesus, you no dey use me play. Oh, no, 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 no. Kataba, kota patata, skopeketepe, skaparata kata, Leprakatoskata, Liprakatapa, Zapataya, Zepetete, Zikatada, Rabababa. No wicked man will afflict me. Ah! Zeledebedebedebede. Laprakatapra, Liprakatosida. My life cannot end because a man spoke. No, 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 no. It's time to rebel. It's time to rebel. It's time to rebel. Ay, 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 ay. Bible says you shall, when your obedience is complete, you shall demolish every disobedience. Ay, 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 ay. Yakata, yakata, yakata. No, no. You no dey use me play. Oh, no, no, no. No, no. No, no. You lift me up when some lift their gods. You hold my hands when some hold. Ay, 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 ay. Jesus, you no dey use me play. Oh, no, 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 no. You no dey use me play. Oh. Father, make me a servant. Make me a servant. Make me a servant so that your oil will rest upon me. I don't want my head to lack ointment. You carry me when some carry their gods. Tell him, you feed me, Lord. You feed me, Lord, when some feed their gods. You fight for me. You fight for me when some fight for their God. Jesus, you no dey use me play. Oh, no, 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 no. You no dey use me play. Oh. You carry me when some carry their God. You feed me, Lord. You feed me, Lord. Yeah. You fight for me when some fight for their God. Jesus, you no dey use me play. Oh, no, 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 no. You no dey use me play. Oh. Our time is up. We could have continued, but and Father, we thank you for day one. As we lay this foundation, we pray that as we are going to build upon this foundation, that we are being built on the foundation of righteousness, on the foundation of truth, until we become complete in you. In this week, God, deliver us. In this week, God, set our captives free. In this week, God, open doors. In this week, God, open doors, lift us, change our levels in Jesus' name. Put your hands together for Jesus. Amen. Are you blessed? Amen. So.